Ningependa tu kuzungumza juu ya jambo moja, jambo ambalo nilipewa huu ujumbe jana wakati nilipotumia message kwamba mimi ndio nitahubiri hapa. Nikapiga magoti, nikakaa, nikaambia Mungu, hebu nipe ujumbe, maanake sina ujumbe, wewe ndio uko na ujumbe. Kwa hakika nilipokuwa naomba, katikati ya kule kuomba, Mungu akaniambia, imani yako iko wapi? Jina la Yesu libarikiwe. Imani yako iko wapi? Kumbuka kila aliyekuwa anasimama hapa alikuwa anazungumzia kuhusu imani. Alikuwa anasimama anazungumzia kuhusu imani. Hata mnenaji wetu ama askofu wetu alizungumzia kuhusu imani. Kama hauna imani, kwa hakika utashindwa na mambo mengi. Na ndiposa nakuja mbele zenu nikamwambia kwamba kama mimi sio imani singeweza kusimama hapa. Na kama sio imani singeweza kuwa nazungumza vile nazungumza hapa. Ndiposa nikaitanishwa nikasema kwamba lazima nije nishirikiane na nyinyi kwa ajili ya huu ujumbe. By the way, ni mimi ninajihubiria. Wewe tu uko hapo kusikiza, na lile jambo ambalo litakuguza tafadhali weka chini kama nakala. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hivyo imani ni nini? Tunaambiwa tu kuhusu imani, imani, imani. Imani ni nini? Natumaini kuna msomaji wa neno anifungulie Waebrania 11:1.
Maandiko yanasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yes. Amen. Wachia hapo. Imani, rudia tena.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni bayana nitakuwa na mchumba. Ninaamini kwamba kesho Mungu ataniwezeshea nifanye mambo ambayo yatampendeza. Kesho nitakuwa na redio yangu ambayo sijakuwa nimepata. Hiyo ni kuwa na hakika ya mambo ambayo yaani wewe unatarajia. Lakini ikifika kesho unaona hiyo kitu hakuna, utasema nini? Huyu Mungu hanipendi. Utasema nini? Ni mimi niko na makosa kweli? Ni nani aliyeniroga? Utainuka utaanza kusema nani ambaye ananiandama? Hapo ndio adui ataingia ndani yako. Utaanza kusema na jirani naona ni kama yeye ndiye ananiloga, na fulani naona ni kama yeye ndiye ananiendea, fulani naona ni kama yeye ndiye ananipea kamote, fulani naona ni kama ananipea hirizi. Wewe umeweka pale, umeamini kwamba hiyo imani haitendi, lakini ambapo kwamba ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani ni mambo ambayo hayaonekani, lakini uko na confidence kwamba hili jambo litatendeka. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndiposa tunaambiwa kwamba sisi tunastahili tuishi kwa imani. Mtumishi Duke akahubiri akasema kwamba wenye haki wataishi kwa imani. So wewe kama hauna imani, kumbuka hata maandiko anasema kwamba unafanya Mungu kuwa mwongo. Wewe unafanya kuwa mwongo kwa sababu hiyo imani ambayo ulipookolewa ukasema kwamba nitamwabudu huyu Mungu wa kweli, nitamhubiri huyu Mungu wa kweli, nitazidi kunena naye. Lakini unapoona mambo yanakuandama hapa na pale, unasema kwamba na kweli huyu Mungu hayupo. Endelea Waibrania 11:6.
Andiko yanasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Yes. Praise God. Yeye Mungu huwapa thawabu wale ambao wamtafutao. Pasipo imani haiwezekani mtu amwendee Mungu, lazima aamini. Kwa hivyo wewe hata ukiamini sasa kwamba leo nimeokoka, mimi ni fulani wa fulani, Nimeokoka na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, lazima uwe umeamini kwamba kweli umeokoka. Amen. Lazima kweli uwe umeamini kwamba umeokoka. Sio kukaa na kuanza kusema la, ni nini imefanyika katika maisha yangu? Mbona ninasumbuka hapa? One thing, umefeli mtihani, wewe hauna imani katika yale matendo. Swali lingine ni nitapataje hii imani? Kwa sababu tumezungumzia imani kila wakati, tumeona kwamba ni kitu ni kuwa na hakika ya mambo ambayo yatarajiwayo. Lakini kama niko na hakika ya mambo ambayo yatarajiwayo, hii imani ni nini? Kiini cha hii imani ni nini? Ni nini hii imani ambayo tunaambiwa kila wakati, wewe amini tu Mungu, wewe amini tu Mungu? Siku moja nikawa mtu ambaye nilikuwa nafuatilia cheki yangu, alafu nikawa ninakwazwa sana na wale watu mara wananiambia niingie kwa ofisi hii, mara kwa ofisi hii, mara kwa ofisi hii, lakini nikapata mwanadada mmoja ambaye alikuwa anaitwa Shiko, akaniambia, ndugu yangu, kuwa na imani, hii cheki lazima upate. Mimi nasema nitapata kweli? Hao watu wamenizungusha sana. Akaniambia usife moyo, what I know is that hii check utapata. Ile utafanya, wacha kuzunguka, nenda ukae kwa kile kiti. Kweli nikakaa pale, nikawa ninatafakari, nikawa nasema sasa, na inaenda usiku. Sasa hiyo ilikuwa by 6:30, lakini ilikuwa nimefungiwa kule kwa bank. So muda si muda, Shiko kweli alianza kunikujia na ile cheki, akaniambia hii ndio cheki yako. Si nimekwambia uwe na imani? Eh, hii ndio cheki yako na nenda ukaideposit na Mungu akutendee mema. Nilitoka pale nikamshukuru Shiko, nikamwambia kweli Mungu anaweza. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hivyo hii imani ni nini? Fungua Warumi 10 mstari wa 17.
Maandiko yanasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Rudia tena.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Huwezi kuwa na imani kabla haujalisikia neno la Kristo. Na neno la Kristo ni maandiko haya matakatifu. Lazima ukaujue kwamba maandiko yanasema nini. Lazima ukajue kwanza kwa kipengele kwamba Biblia inasema nini kuhusu imani. That's why the Bible tells us that you shall know the truth and the truth shall set us free. Yaani utaujua ukweli na ukweli utakuweka huru. Kwa hivyo hii imani haiji tu kwa kusikia. Imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu. Sio jambo kubwa hapa ni licha ya wewe kuwa na imani, lazima wewe unajua maandiko yanakuambia nini kuhusu imani. Praise the name of Jesus. Praise the name of the Lord. This is the time that now we should be graceful. We should know this Lord. We should know this God. Kwa sababu ni Mungu ambaye tunaambiwa kwamba pasipo yeye imani yako imekufa. Imani yako imekufa. Ndio kwa sababu tunaambiwa kwamba huu ujumbe ambao Yesu alipokuwa ametoka mfungo, ile jambo alimshinda nayo shetani ni neno imeandikwa. So hasia wewe unaenda unasema kwamba na sasa nimekataa kusaidika. Nimekataa kusaidika. Nifanye nini? But the best thing ni kusikia neno la Mungu, ni kutazama vile linasema. So kwa huu ujumbe ambao uko nao, wewe ni mtu ambao unastahili ukae katika kujua neno la Mungu kwa ajili ya imani. So imani yako, ukijiuliza imani yako iko wapi, tafuta kwanza imani yako katika neno la Mungu. Amen. Huo tu ulikuwa utangulizi. Sasa tunaingia kwa kipindi chake sasa chenyewe. Luka 8 kuanzia mstari wa 22.
Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa.
Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, "Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia." Akaamuka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, "Imani yenu iko wapi?" Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, "Ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii?"
Bwana asifiwe. Hao ni wanafunzi wa Yesu. Hao ni wanafunzi wa Yesu. Jiweke kwa hiyo kiatu. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu, umeokoka, umeanza sasa safari ya Yesu. Yesu anakuambia mahali popote ambayo unaenda, mimi naenda, nitakuwa pamoja na wewe. Popote niendapo utanifuata. Lakini sasa hapa ikawa kwamba ni siku moja alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Umeokoka, sasa ni wakati wa kuchochea imani yako. Umefika mahali unaambiwa sasa ni kuvuka upande mwingine. There is a choice, there is a time in crossing to the other side. Kuna umuhimu wa kuvuka pande ile nyingine. Kumbuka umeokoka, sasa umeingiwa na imani na umejiita sasa wewe ni mkamilifu, lakini sasa kuna kibarua pale. Unaambiwa kwamba ni kuvuka pande hii nyingine. Unaweza kuwa unavuka pande hii nyingine, umeokoka sasa. Sasa unajiita wewe sasa, hata jambo lingine likifanyika, mimi na Yesu tuko pamoja, mimi na Yesu hatubanduki. Lakini sasa mtihani mwingine ni umevuka pande hii nyingine. Umeitwa mlokole, umepata mchumba. Umeitwa mlokole, umepata kazi. Umeitwa mlokole, umeenda shule. Wewe sasa unajitanisha na Mungu. Lakini ghafla bin huu katika ule uchumba wako mnaanza sasa kuzozana. Haijapata miezi 3, miezi 2. Mzee ameanza kusema, kwani chumvi umeweka nyingi namna gani? Mama ameenda kusema, saini saa ngapi unakuja? Watoto wanaanza kusema, dadi wewe unalewa sana. Hiyo sasa ni the third month. Wewe bibi umeokoka, unasema Yesu ni Bwana. Unasema Yesu ni Bwana, niko na imani ambayo isiyopindukia. Lakini ni wewe umevuka pande nyingine, the other side. Sasa umefika, sasa ni chombo ambayo uko ndani ya hiki chombo, katika ule uke wenza uko nao. Sasa unaanza kusema saini saa ngapi? Mbona chakula umeweka chumvi? Ni nini ambayo utafanya? Umeingia shule, umepata watoto wanakubuli. Maklasmate wako mwingine anakuambia wewe lazima leo utaongea na kiatu kwa mdomo. Utume salamu. Hicho ni kiatu ambacho umeweka kwa mdomo. Bado unajiita Yesu ni Bwana. Na ndio kwa sababu katika hiki kipindi mtu ndiye anafika mahali anasema wacha uokovu ukae. Hata mimi sasa niweke Yesu wangu kando tuanze kupambana na yeye. Mama anasemanga kama niyo wokovu, wacha sasa ndio utajua mimi ni mama fulani. Ndio kwetu nilitoka mahali ambapo tunapigana na wanaume. Ndio mzee anasema wewe sasa ndio utanijua. Nitavua hichi kiatu changu sasa nikutandike. Wacha vile unanionanga nikiimba pale. Lakini ndio utajua mimi ndio naitwa, sisi tunaita hizi chingongo tunaitanga, ndio utajua mimi ni Muluba. Ama mimi ni Muhone. Ama mimi ni Mtachoni. Yaani sasa una ile imani umeiweka kando. Ndio kwa sababu sana nakwambia ikawa siku zile wakaingia on the other side. Na katika pande ile nyingine ndio sasa kuna maneno. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi.
Amen. So wewe wakati wewe unajiita wewe umeokoka, Mungu ni mwema, mimi sibanduki na Yesu, Mungu naye anakupatia mtihani. Akasema wacha tu nijibwage usingizi kidogo, bwage usingizi nione kama mwanafunzi wangu kweli anaitanishwa na Mungu. Sasa ndio huyo ameanza kulala. Nimefundisha mwanafunzi wangu Caleb, sasa ni mtumishi wa Mungu. Caleb sasa anaenda mbinguni, hakuna bampu pale mbinguni. Lakini Yesu amelala na ikashuka tufani juu yake, juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wewe umefika pale, haleluya, nimepata kazi. Inafika pale mdosi amekuandikia ile barua ya warning, anakuambia leo hii kazi imeisha. Na wewe asubuhi umetoka umeambia Mungu wako, Mungu ni asante, wakati natoka hapa toka na mimi tuko pamoja na wewe Mungu. Haleluya. Kweli unafika pale unasalimia kila mtu, lakini pale mdosi anakuambia mambo sasa yamebanduka. Wewe sasa hatukujui. Mbona unakuja hii saa? Kwani kazi ni yako? Unaambiwa nenda ukae kando. Na wewe kama hujakumbuka kwamba kuna imani, ama hujakumbuka kwamba aliye ndani yangu ni mkuu, wewe unasema hata wewe enda huko, kwani hii ndio kazi peke yake. Mwingine anasema hii kazi si ya mama yako. Yaani unaingiwa na umejazwa sasa, lakini umesahau kwamba aliye ndani yako ni mkuu. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Yohana 4:4. Aliye ndani yako ni mkuu. Umesahau kwamba aliye ndani yako ni mkuu. Wewe unasema kwamba mimi imani yangu imetosha, naenda mbinguni bila jam, naenda mbinguni bila traffic light. Unafika mahali unaanza kutwangana na mdosi wako. Kwanza unajua wale ambao huwa wanaletwa na wadosi, sorry to say this, wale ambao wanaletwa na watu wao wakuu. Wewe umeletwa na Raila, umeingia kazini, mdosi akikwambia fanya hii, unasema utanijua mimi ni nani. Umeanza sasa kumwabudu yule mtu ambaye alikuleta kazi, na umesahau kwamba hii kazi lazima ufanye kwa bidii ndio ukapate pia kubarikiwa. Katika hii kazi ndio utatoa zaka yako, but unaingia na mambo ambayo sio kupendeza. So nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi, ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakati wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa. Yaani saa hiyo sasa ndio unalia. Imani umesahau kwamba imani uko nayo. Umesahau kwamba lazima utumie maandiko kwa ajili ya imani. Lakini wewe sasa ni kuanza kusema Bwana, Bwana, uko wapi? Anyway, it's good to call on the name of God wakati unashikwa na majanga. Kweli wale wa jamaa wangu wakapiga kelele na akaamka Yesu akaukemea ule upepo. Kwa hivyo katika ile bahari kuna mambo ambayo sasa tunaingia kwa step 3. Tumetoka kwa kiwango kingine, tumetoka kwa upande mwingine, tumeruka pande hii. Katika hiyo msafara tumepatwa na janga ambalo sasa ni tufani. Unaona kwamba unaweza ingiliwa na tufani tofauti tofauti. Unaweza kuwa umepata mume ambaye anakupiga kila wakati, amekuwa punching bag, umekuwa punching bag kwako. Unaweza kuwa labda uko shule, watu wanakubuli kila aina ya maneno, ama umeingia kwa biashara, unaambiwa kwamba hii biashara haiko mahali ambapo panatakikana, wewe umenizuilia. Imani inapopimwa, Yesu analala katika dhoruba. Wakati imani inapopimwa, wakati huo Mungu anakupatia chance, anakaa kando kidogo, anasema acha nione huyu ndugu yangu anafanya nini. Anafaa kusimama, anasema kwamba huyu mtu wangu huyu ambaye anahitajishwa na nini na mimi atafanya namna gani? Imani yako itakufa wakati Umerealize kwamba hauko na Yesu, ndio mahali imani yako itakufa. Ukianza tu kuona mtu anaongea, umeteseka sana, sasa hii kitu itawezekana kweli? Just realize that now you are losing your God. Just realize that. Ukianza tu maswali, kweli nitapona kweli? Nitapona kweli? Naona kama ninaenda. Ndio unaanza sasa kuambia mama, utaenda kwa akaunti yangu, pini yangu ni hii. Utaenda kwa akaunti yangu, utaenda kwa ile bank, kuna mahali nilificha pesa kwa godoro. Sasa ndio unaanza kuwa na wasiwasi. Umesahau kwamba unaye Yesu ambaye anayekupigania. Amen. Wewe mwenyewe unaanza kuingiwa na masaibu. Eh? Wewe unaambia Mama Grace, unajua nilikuficha sana. Unaona hiyo kabati pale nyuma hapo kwa karedio, chukua pesa hapo. Yeye akitoa pesa anaona pesa imeuma pande moja na meno. Alikuwa ameficha tu pesa. Your faith will disappear when you don't realize that you are with Jesus. And that's why verse number 25. Verse number 25. Tusomee pastor.
Akawaambia, imani yenu iko wapi?
Yes.
Wakaogopa, wakamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii?
Hiyo ndiyo masaibu ya yule ambaye hajui kwamba aliye ndani yake ni mkuu. Wewe unaanza kuulizwa tu maswali na imagine umetoka katika wokovu, wewe umeokoka, Yesu ni Bwana, lakini unauliza hii imefanyika namna gani? Huyu ni nani? Watu wanaanza kujiuliza, yaani umekosa mwelekeo. Umekuwa kama yale yule ambaye maandiko anasema sio moto, sio baridi. Uko tu pale. Mwanasiasa mwingine anapenda kusema ndumekuili. Mmeingia na Yesu kwa chombo, mnamuita, mnamuimbia, mnamwabudu, alafu inafika mahali umelemewa na shida, unasema sasa huyu ni nani? Wewe katika Ukristo wako unafaa ukubali majaribu, unafaa ukubali mambo ambayo yakukumbayo, unafaa ukubali kila chochote ambayo unafanya, unaona kwamba sina mtu mwingine wa kuabudu ila tu ni Yesu. Amen. Hebu tufungue Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13. Ujue kwamba unaye mtu ambaye unayemtegemea.
Maandiko yanasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Yes. Kwa hivyo wewe unapoumia katika masaibu yako, kuna ule mlango ambao utatokea. Mungu hata kujaribu tu mpaka ufinyilike, mpaka kwa sababu anajua yeye ndiye aliyekuumba. Anasema yeye anajua watu wake kwa kiganja chake. Anajua walio wake. Timotheo wa pili 2:19. Yeye anajua kilicho chake. Kwa hivyo yeye Mungu ukihangaika, anaangalia tu mahali ambayo uko. Anaangalia vile unasononeka. Anaangalia tu. Lakini ukizidi kumuita, maandiko yanakuambia umuombe bila kusita. Yeye maadamu yeye atapatikana. Yeye hawezi kukudhuru kupita ile kiwango ambaye amekuwekea. One of these fine days mimi huwa nasema kwamba Mungu ni kila kitu. Yeye ni kama Kebs. Kebs product ikifika mahali haitakikani, hiyo ni kutupwa. Ikifika mahali unaambiwa kwamba hii ni kiwango yake, weight ikifika ni hapo. So yale majaribu Mungu atakupatia, yeye atakupatia majaribu ambayo yatazidi kile kiwango ambacho huwezi kustahimili. Katika kila safari Kutakuwa na tufani hata kama Yesu yuko hapo, na utamwona kwa macho, utamwona kwa macho ya damu na nyama. Utapitia kwa shida mingi, utafika mahali. Mimi nilipomaliza shule nilikaa 7 years nje kama sifanyi kazi, but nilikuwa tuna hope, although sikuwa najua imani ni nini, lakini nilikuwa najua siku moja nitafanikiwa, nitapata kazi. Maanake nilipomaliza mtihani tu hivi, wakati nilipomaliza form 4 matokeo yakatoka, mzee akaniambia, sasa wewe sasa ni mzee pia wewe, nenda pia ukajitegemee, wewe jipange. Nikaamua kujipanga, na sikuwa najua mahali niendapo, lakini aliye ndani yangu alikuwa anajua mahali niendapo, na alikuwa anajua huyu atafika mahali na ataendelea vile alivyo. Nilipomwona Mungu, wakati sasa nilipookoka, nimekaa na huyu mwanadada Mama Grace miezi 3, masaibu yale niliyaona, ndio tufani sasa iliingia kwa meli. Hey! Nikaanza kujiuliza, huu ni wokovu kweli? Jina la Yesu libarikiwe. So we were like, is there God? Kuna Mungu kweli? Mimi nilipokuwa sina pesa, ama mimi nilipokuwa sijaokoka, I used to have a lot of money. Lakini sasa nimeingia kwa pande hii ya pili ya Mungu, pesa imekosekana. Tufani ndio hiyo ikaingia. Kaanza kumuuliza Mungu, Mungu uko hapa kweli? Sababu nilipokuwa sijaokoka kile nilikuwa nataka kinapatikana. So nikaanza kujiuliza, yaani God, hivi ndio nakuanga? Hivi ndio watu wanakuombanga kule wanapitianga kwa hii? So imani yangu bado wakati huo ilikuwa fukufuku. Sikuwa najua huyu Mungu ambaye ninayemtegemea kweli ni Mungu wa Yakobo na Mungu wa Isaka na Mungu wa Ibrahimu. I didn't realize that this God is a wonderful God, is a marvelous God, the mighty one of Israel. Sikuwa najua hivyo. Kweli nilipomaliza 8 months katika ndoa yangu, ndio mambo yakaanza kufunguka. Mpaka sasa my dear wakaanza kumwambia, wewe umeenda kwa mtu bure. Wewe hata nguo utapata kweli? Wewe utashukwa kweli? Umeenda kwa mtu bure. So I realized that other than maneno ambayo ninatupiwa, nimtegemee nani? Mungu. Yale maneno nilikuwa narushiwa, nimtegemee Mungu. Mpaka akaanza kumwambia, wewe unafaa utoroke kwa hiyo time tu ameenda job, alafu wewe utoroke. But nilimpenda kwa sababu hakusikia maneno ya Sanbalati na Tobias. Amen. I came to realize that she was purposed for me. Isaiah chapter 9, verse number 6.
9 verse 6, maandiko yanasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Anza tena, anza tena.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Amen. So kama umejua kwamba Yesu ni mshauri Wa amani. Ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Mbona imani yako iko fukufuku? Mbona uitwe mtu ambaye unasema hauna imani? Ndiposa nikakwambia hapo awali, waraka wa Yohana kwanza 4:4 ambaye inakwambia kwamba aliye ndani yako ni mkuu. Kama unajua kweli aliye ndani yako ni mkuu, kwa hivyo imani yako haifai fedha. Wewe sio mtu ambaye kama zile gari ambazo zinaisha betri unaambiwa kwamba hebu ukuje unijamstatie. Wewe sio Mkristo wa kujamstatiwa. Jina la Yesu libarikiwe. Eti nikikwama katikati ya barabara Jogoo, unaanza kusimamisha gari ili ugurumishwe uende. Unaye Yesu ambaye atakugurumisha. Unaye Yesu ambaye anakupigania. Unaye Yesu ambaye anakujali. Unaye Yesu ambaye hana aibu na wewe. Unaye Yesu ambaye anasema aliye huyu ambaye nilimuomba kwa ajili yangu. Unaye Yesu ambaye anayekupigania kila wakati. Kumbuka wana wa Israeli walipokuwa wametoka katika nchi ya utumwa, ilifika mahali Farao, Mungu alikuwa amemweka roho yake ngumu, akawaambia hapa hamtatoka. Lakini Musa yeye alimtarajia, alimtegemea Mungu na akamwambia ni wakati sasa wa kumuita. Akasema msiwe na wasiwasi. Maandiko yanatuambia katika Kutoka 14 kwamba wana wa Israeli walifadhaika sana, walishindwa wataenda wapi. Ikafika sasa wako katika mto katikati ya bahari, kando ya bahari, wale wana Egyptian wanakuja kutoka kule. Amen. Wanakuja kutoka kule wale majeshi wa Farao. Wamekimbia na farao zao na farasi zao. Mbio mbio kabisa. Lakini sasa Musa, watu wakaanza kulalamika. Amen. Hebu fungua Kutoka 14:8 usikie vile wana wa Israeli imani yao ilikufa.
Mstari wa 8 maandiko yanasema, na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakawafuatia nyuma yao, farasi zote na magari yao yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pihahirothi, kukabili Baal-Sefoni.
Yes.
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Hebu achia hapo. Hiyo sasa ni kama video. Ni kama video, ni kama nini? Yes, kama drama. So watu wa Farao wanakuja mbio. Wanakuja teketeke. Farasi sasa ni kurukaruka. Hebu angalia sinema. Lakini wale watu wanataka kuandamwa wako pale kama hiyo geti iko hapo mbele. Hao watoto wameanza kuwa na wasiwasi. Hebu endelea.
Maandiko yanasema ya kwamba wakamwambia Musa, je, mstari wa 10, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani?
Hebu achia hapo. Huko kwa ndoa yako, mwanamke ameanza sasa kelele. Wamama hamjambo? Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sasa mzee umeokoka, umeingiwa na masaibu, hauna hata chakula. Mama ameanza kelele. Ulinitoa kwetu nikiwa nakula. Nilikuwa nakula mihogo, nilikuwa nachemsha chakula vile nataka. Sasa hapa ni wapi? Wewe unasema tu haleluya. Lakini mama anasema wewe ulinitoa wapi? Mimi nilikuwa nimenona sana. Hebu angalia vile umenifanya. Hebu angalia vile nimekonda. Mimi sasa sikai hivi. Nilikuwa inaitwa nini? Nilikuwa 8 GB. Lakini sasa angalia hivi niko 1 GB. Mbona haya mama anasema? Jina la Yesu libarikiwe. Wewe umeanza kuteta, imani imeisha.
Umepitia kwa masaibu. Amen. Nawe kama sasa ni mzee, bibi yako ameokoka, unaanza kusema wewe nilipata kitu gani? Nilipata mtu aina gani? Kwamba kwani sikuona watu wazuri wewe ni mtu mbaya sana. Yaani unaingiwa na maneno ambayo hakufai. Endelea. Wana sasa wanaanza kulalamika kwa sababu sasa wameona masaibu yameingia, imani imeisha. Sasa wanaanza kutapika yale maneno ambayo hayastahili.
Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
Yes.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
Waachie hapo. Musa naye na ujasiri wake na ile imani alikuwa nayo, akaambia msiogope. Akaambia msiogope. Inanikumbusha wakati nilikuwa na jirani yangu pale plot 10. Mzee alikuwa anachapwa na mama. So nikahurumia huyo mzee sana. Sasa wakati anachapa akitoka nje anaambia jirani, habari zenu? Habari zenu? Yaani ameficha ule ubaya wake. Salama sana. Kwani nini kuna kelele? Wacha nifike hapa nikuje. Yaani anajaribu kuficha ule ubaya. Nje anajionekana kweli ni mtu mtulivu, ni mtu wa Mungu. Ndiposa Musa alikuwa anawaambia msiogope, msiwe na wasiwasi. Lakini yule jamaa yale mapigo alikuwa anapata kwa ploti, yeye alikuwa anasema tu haleluya. Haleluya. Hata ilikuwa inabidi sasa anaenda sokoni, kwa sababu akianza akiweka pesa ya chakula pale anakuwa sasa unafikiri tutakula nini mboga mpaka kwani sisi ni ng'ombe? Sasa inabidi mzee atoke nje aende akuje na nyama. Ambie ndio hiyo. Sasa unafikiri nyama atakula na nini? Hakuna ugali, hakuna nini, utakula na nini? Mzee ndio yeye ametoka tena. Amekuja na mchele. Kwani unaona kama sisi tuna mikono ya kushika mchele? Sasa alikuwa Kikuyu. Poleni Kikuyu. Ulikuwa unaona kama sisi wakula mosere. Aende wagoma. Yaani ule mama alikuwa na mambo yale ambayo sio mpendeza. Yaani alianza malalamiko. Lakini mzee alikuwa anasema haleluya. Haleluya. Licha wewe kupiga kelele na kupenda tu kama mke wangu. Napenda tu vile unakaa. Kwanza sasa kama amekodoa macho, napenda hayo macho yako. Ni ya gololi. Amen. Yule mtu alikuwa amejazwa na Yesu, imani ilikuwa imekuja juu. Endelea Pastor Shukuru.
Andiko inasema, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Yes.
Nao
Achia hapo. So Musa was a go-between. Yeye alikuwa anawatuliza wale licha ya kukua na yale mambo ambayo alikuwa anawakumba, lakini ilifika mahali akasema hapana, nyinyi tulieni, mambo yatakuwa poa. Ukisoma waraka wa Yohana 1:5, waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 10, nikimalizia
Waraka wa kwanza Yohana 5 kuanzia
kuanzia mstari wa 10.
Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Sasa wewe kama umwamini Mungu, sina maanisha sasa umemchukua Mungu kwa mtu mwongo. Ndipo sababu ukiambiwa kwamba amini Yesu, wewe amini Yesu. Na ndio sasa kipindi kama hichi, kama hujaokoka, amini kama umeokoka. Ninakuomba ndugu yangu, dada yangu, kama hujaokoka, kama umeokoka, tafuta jinsi utakombolewa. Manake hao ndio masaibu ambayo yanatufanya tusiwe na uaminifu kabisa. Umeokoka Yesu, lakini hujakombolewa. Yaani unafika mahali ndio kwa kanisa unakuwa holy, Lakini ukienda nje, wewe ni wa aina ya maneno. Wewe hupendi kuona wasichana wamejipodoa. Ukienda shingo inakaribu kuvunjika. Kombolewa ndugu yangu, wacha kujiita mtakatifu na hakuna Mungu ndani yako. Kuwa na imani na kwamba yule ambaye amwaminie Mungu, mwana wa Mungu, anao ushuhuda ndani yake. So as long as you have that faith, then you are a great witness of God. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hivyo tuwe na ile hali ya kuamini Mungu na yeye atakubariki. Manake tunaambiwa kwamba jinsi Pastor Duke alituambia kwamba wenye haki wataishi kwa imani. Hiyo ni Habakuki 2:4, na ukienda kwa Warumi 1:17 utapata hiyo. Kumalizia Waibrania 12:2, ambaye sasa tukisoma hiyo kweli imani yetu itakuwa iko juu na juu na juu zaidi katika Bwana, na tutaitwa wanawake na hatutapata kutingisika na yale zile tufani ambazo zitakuja. Ile dhoruba ambayo itakuja haitapata hata kutusumbua. Waibrania 12 mstari wa 2.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Amen. So in this sense tunafaa tuidharau aibu. Umetukanwa, sema tu Yesu ni Bwana. Umedharauliwa, sema tu Yesu ni Bwana. Umeitwa maneno na ambao wewe ni wa kuimba na upande mmoja, sema Yesu ni Bwana. Umekuwa mtu ambaye umeangaliwa na jicho tofauti, sema tu Yesu. Kwa sababu tukimtazama Yesu ambaye ni mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu, hakuna kitu kingine ambayo tunafaa tuangalie. He is the author and the finisher of our faith. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hivyo mkiwa katika ile hali, naomba tu mkatembelee na hiyo imani, na Mungu atapata kuwabariki na atawatenda mema, na muwe na wakati mwema, na Mungu awabariki. Asante sana. Luka 17:5-6. Luka mstari wa 17:5 na 6.
Maandiko yanasema, mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Basi akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwa baharini, nao ungewatii.
Amen. Unaona, ikienda chini vile nilikuwa nimesema pale, gari yako imekwamia Jogoo Road, unaijump start. Ah, wewe nayo sasa nikuambia Mungu aongezee imani. Ikiwa chini, ambia aongezee. Ukianza tu kuona unaanza kumisbehave abnormally, ambia Mungu akupatie imani. Unajua kuna watu wana behave abnormally na wameokoka. Yaani mtu unaambia mtu, hebu nisaidie na jambo fulani, anakuambia sasa unataka nikusaidie na nini? Lakini pole pole pole, wacha nitakuombea. Yaani wewe umeanza kudidimia katika wokovu yako. Bwana asifiwe. Tusimame. Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele daima. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike E Baba,
milele. Ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia Yesu wangu, nisiaibike milele daima.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Baba, na watoto wangu ninawaweka kwako, Iliyo kwako Baba, ukanipatie Baba Jehova Mfalme baraka ambazo zako Jehova. Niumbie moyo safi Bwana wa Bwana, niumbie Jehova moyo safi Mfalme, ukaniambia katika neno lako Jehova Yeremia 1:12 kwamba utahakikisha umesimama nyuma ya neno lako na kulitimiza Jehova. Ni wakati mwingine Mfalme ambao Baba nataka tutawanyike, Baba wacha tukatembee na hili neno ambao Jehova ukasema Mfalme Jehova kwamba imani haiji tu kwa kusikia bali kwa kusikiza neno lako. Tunakuomba Bwana mabwana ukatufanyie neno lako, usifanye Baba tukapoteza Baba tumaini, usifanye Baba tukawachanganyikiwa Baba wakupekua Baba makaratasi tusiweze kujua. Baba ukaniinue na ukaniweke Mfalme katika hekalu lako Jehova. Asante kwa ajili ya madhabahu haya, asante kwa ajili Mfalme ya mnadhiri wako Jehova.